Leo hii tumekuja hapa Mburu Mission kuwasanua ili akili zenu zizinduke, na haya mengine mengi tunayosema hapa ili uyapate zaidi na kuyafaidi kabisa. Wewe ambao una simu yako janja, zile simu za kupangusa, unaweza ukafungua simu yako ukaingia kwenye YouTube, ukaandika YouTube Imani Mcimbwa, ukapata siri hizi zilizofichika. Maana huyu ndugu yetu anatafsiria kwa lugha yetu ya Kiswahili, na huyu mgeni wetu Zorula 100 anapatikana pia YouTube, yeye anazungumza Kifaransa, naye ni mweusi Mswahili kabisa, mweusi mwenzetu, ndiye amekuja kutusanua na kuonyesha siri zote zilizofichika. Kwa hiyo ukiingia huko unapata mambo yote. Unaweza ukasema, sasa mimi nitaingia kwenye YouTube nifanyeje sasa huko? Ina maana Mungu wangu nitampata kwa njia ya YouTube. Ni maarifa yanaongezeka, maarifa yametawala, ndio maana una simu janja. Usifungue simu yako kuangalia TikTok ukacheka cheka, mtu amefumaniwa, mtu kafanyaje fanyaje, mambo ya kupuuza, mambo ambayo yanakupotezea muda. Lakini ukweli ndio huu tunaowaambieni leo hii na kuendelea. Leo tuko hapa Mburu, hatukuanzia hapa. Tunapita kila sehemu tunayojaliwa kupita kuwasanua ndugu zetu kwamba jamani, kuna ukweli upo. Mnavyoona maovu yanazidi, ukiona kanisani mambo ya ukweli hayahubiriwi, watu wanahubiri habari za sadaka na toa ubarikiwe, lakini ukweli pia upo. Maisha matakatifu, kutembea bila kutenda dhambi, upo, ukweli upo, uwezekano huo upo. Sasa sisi tumekuja kuwakumbusha ndugu zetu wapendwa kwamba ukweli upo, kuishi maisha matakatifu uwezekano upo, sio mpaka uende kanisani ndio usali. Na maana kwani hujui? Hujui kama kuiba ni dhambi? Si unafahamu hilo? Mpaka uende kanisani mchungaji wako akwambie? Wote ni uongo mtupu. Sasa tumekuja kuwasanua ndugu zetu ili mpate muda wa kuchunguza haya tunayowaambieni. Mwalimu ni mmoja tu, Zorula 100, na muumba wetu wa kweli ni Luba Tete. Karibu kaka yangu, uwape somo hili la leo la Utatu Mtakatifu ili wapate kuchunguza kwa makini kwa maandiko, maana bila maandiko wengi sana hawaamini. Wanajua haya tunayosema haya ni maneno yao tu, wanaongea ongea tu, hawana ushahidi, hawana vithibitisho. Kumbukeni, tumekuja kuwaeleza ukweli, na ukweli huu hamuwezi kuupata mahala popote pale isipokuwa kwa mgeni wetu wa ajabu Zorula 100, yeye peke yake. Kwake ndio kwenye hazina ya maarifa. Ndo haya tunayowafanulia ndugu zetu wapendwa, mpate muda wa kuchunguza na kuondokana mambo ya dini. Karibu kaka.
Asante sana kaka yangu kwa kuweza kuongea mawili matatu, na watu kadiri walivyokusikiliza wataweza kujua ni namna gani ya ujumbe huu ambao tumeuleta mahala hapa. Mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, mwalimu pekee kwa nyakati hizi. Sisi ni watu wa kiroho, sio watu wa kidini. Maana mtu wa kiroho ni tofauti na mtu wa kidini. Mtu wa kiroho ni mtu asiyekuwa na mawazo mabaya. Mtu wa kiroho ni mtu anayemwabudu Muumba katika roho na katika kweli. Lakini mtu wa kidini ni yule anayefikiri kwamba labda kupitia dini fulani anaweza akaokolewa. Kwa hiyo ukombozi wa mtu mweusi, ukombozi wa bara la Afrika hauwezi ukapatikana kupitia hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Hauwezi ukapatikana katika hizo siasa ambazo wanasema kwamba labda kupiga kura, kumchagua kiongozi, labda ukombozi wa mtu mweusi unaweza ukaanzia hapo kwanza. Ukombozi wa bara la Afrika ni wa kiroho kwanza, yani ni kutoka katika usingizi wa hizo dini ambazo aliaminishwa akifikiri kwamba labda ndiyo dini za kweli, labda ndiyo dini zitakazompeleka mbinguni, labda ndiyo dini zitakazompeleka kulisi ufalme wa milele. Wakati wale wanaomwambia hivyo bado wanamfanya kuwa mtumwa, wanamuibia mali na wanamwambia yeye ametokana na nyani. Sasa wataweza kukuokoa namna gani wakati hapa duniani hawakupendi? Hapa duniani hawapendi wewe uwe huru. Sasa katika hiyo paradiso si utapata mateso?
Na ndiyo maana wataweka manabii ni wazungu, wataweka Kristo ambaye ni mzungu, wataweka hata Roho Mtakatifu ambayo ni njiwa, wataweka kwamba ni nyeupe, ili kukuaminisha wewe mtu mweusi kwamba angalia, historia ya uumbaji sio yako. Na ndiyo maana mtu mweusi anaanza kubadilisha rangi, anaanza kufikiri labda akiwa mzungu ndipo ataokolewa, maana anamuona Yesu ni mzungu. Ukitaka kuyajua haya tunayoyaongea ni kwa sababu kuna mzaliwa wa pili anaitwa Zulula 100, yanapatikana YouTube kupitia chaneli ya Imani Mcimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunakukaribisha, hatuhitaji sadaka, hatuhitaji kitu chochote utubariki, maana hili neno linajitosheleza jenyewe. Sisi tunachokuomba ni kuchunguza tu haya tunayoyazungumza, maana tulikuwa katika ujinga wa hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Kaka yangu ametangulia kusema hapa, wametuletea Mungu ambaye ni kiumbe. Hata unapoenda katika Mwanzo 18:20 katika Biblia za kisasa, wanasema kwamba Mungu alisikia malalamiko katika huo mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu dhambi zao zilizidi sana. Sasa hayo malalamiko aliyoyasikia, huyo Mungu hakupenda kuamini, akasema kwamba acha nishuke nijionee mwenyewe ikiwa hayo malalamiko ninayoyasikia ikiwa ni ya kweli, na kama sivyo nitajua. Maana yake huyo Mungu hajui kila kitu. Anatakiwa kushuka kwanza ili aje aone, aamini ikiwa hayo anayoambiwa ni ya kweli au ni ya uongo. Ujumbe wa leo tuliowaletea hapa ni kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Je, ni mafundisho halali? Ni mafundisho ya kweli? Kwa hiyo kuanzia leo tunarudia tena, uwe makini, maana kuna roho zidanganyazo ambazo zinaleta mafundisho ya kishetani. Tunaenda katika maandiko ambayo yatakwenda kuthibitisha haya tunayoyazungumza na kufafanua ujumbe huu ambao tumewaletea. Maana mtu mweusi amesahau historia yake, amekubali Mungu mgeni, na ni wazungu waliomletea huyo Mungu, na pia wanakuja kumlazimisha mtu mweusi kwamba kumwambia kwamba usipoenda kanisani hautaona uzima wa milele, hautaweza kuokolewa. Usipoenda kanisani hauwezi kumjua Mungu. Kwa hiyo ukiingia ndani ya hizo kanisa, hizo dhehebu, wanakuambia kwamba amini tu utaokolewa, wakati mafundisho yanayomfanya kumfanya aamini haonyeshi utambulisho wake, bali wanaonyesha utambulisho wao. Sasa ataweza kuokolewa namna gani katika hizo dini? Maana asili ya hizo dini ni asili yao. Maana hawatambulishi malaika weusi, hautaona. Hawatambulishi mitume weusi, hautaona, bali ni wazungu tu. Kwa nini? Mtu mweusi baadhi ya mafundisho anaambiwa kwamba amelaaniwa, na shuleni ukienda anaambiwa kwamba ametokana na nyani, na ndani ya Biblia jamii ya Kikristo inamchora Adamu na Eva kwamba walikuwa wazungu. Sasa anabaki anatangatanga, anajiuliza aende wapi? Isaya 42:1 inasema, tazama mtumishi wangu nimtengenezaye, nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Kwa hiyo Mungu aliweka roho ndani ya Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Kristo ili aweze kufanya kazi, ili aweze kutenda miujiza, anahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu. Na nyinyi wenyewe mnatambua kwamba bila Roho Mtakatifu hauwezi kuitwa mwana wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kurithi ufalme wa milele, hauwezi kuokolewa. Na tena wanasema wenye moyo safi watamuona Mungu. Muumba Hivyo sasa, huyu Mungu ambaye watu wanaaminishwa kwamba alikufa msalabani ni muumba wao kweli kweli, au ni kiumbe ambacho wanaabudu? Kwa hiyo hata mnaposikia katika hizo redio, mnaposikia katika hiyo mikutano wakiomba hiyo damu ya Yesu, kwamba wanaomba kwamba ni damu ya Mungu, na ikiwa Yesu anaitwa Mungu, ina maana kwa Kiingereza ni Jesus, na katika lugha zingine wanaita Yoshua, watapenda kumaanisha ni huyo huyo Mungu. Na Mungu tena wanaita Yehova, wanaita Elohimu, wanaita Elishadai, wakipenda kumaanisha ni huyo huyo Mungu. Hayo ni mafundisho yanayochanganya watu na ni mafundisho ya kishetani, ndugu zetu. Maana muumba huwezi ukamlinganisha na kitu chochote kile. Muumba hana haja na sadaka kama mnavyoambiwa katika mikusanyiko kwamba anasikia harufu ndani ya Biblia. Nuhu anachoma wanyama, kwamba moshi unapanda juu, anasikia harufu ya kunukia na anasema kwamba nimefurahia na sadaka hiyo ambayo nimetolewa. Huyo sio muumba wa kweli. Hicho ni kiumbe ambacho watu wanaamini, wanaabudu wakifikiri kwamba wanamwabudu muumba. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba katika maandiko tuliyoyazungumza, kati ya Roho Mtakatifu na Kristo, ni Roho Mtakatifu ndiye mkuu kuliko Kristo, na hatumshushi Kristo tunaposema hivi. Kristo anabaki kuwa Kristo tu. Katika Yohana 12:49 na Mathayo 24:36 inasema kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Haya ni maneno ambayo mnatakiwa myachunguze, maana ni Kristo anayezungumza hapa. Anasema hivi, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, kama jinsi mnavyosema kwamba kuna Mungu mwana. Anasema hapa yeye hajui siku ya mwisho. Sasa ikiwa ni Mungu, kwamba Yesu ndiye Mungu, hivi Mungu anashindwa kujua siku ya mwisho? Anashindwa kujua nyakati na majira ya siku za mwisho? Kwa hiyo ukweli uko wazi, ndugu zetu. Kwa hiyo wanaposema hapa hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba peke yake, lakini tutakwenda kuwaonyesha hawakusema Roho Mtakatifu kwamba hajui uliopo hapa duniani, wanakuja kusema kwamba ni mtu mweusi. Kwa hiyo popote pale unaposikia sauti hii, usifikiri kwamba wewe umetokana na nyani. Usifikiri kwamba wewe labda umelaaniwa, hata kama huoni kitu chochote ambacho ulichounda au ambacho wameunda wenzio. Maana ukiangalia simu unakuja kuona kwamba ni Wachina ndio wanaotengeneza, ni wazungu ndio wanaounda ndege, ni wazungu ndio wanaounda kompyuta. Sasa wewe unakuja unajiona kwamba hauna akili, hauna maarifa, lakini tuko hapa kuwadhibitishia na kuambia kwamba mtu mweusi ndiyo teknolojia, mtu mweusi ndiyo maarifa, mtu mweusi ndiyo akili ambayo inazidi akili zote zilizoko katika huu ulimwengu. Lakini watu wanaweza wakatushangaa wakasema labda tumechanganyikiwa, maana mambo anayoyafanya mtu mweusi kwa kweli yanachekesha. Hata unapoingia katika TikTok watu wanaangalia, wanapoteza masaa, muda wakiangalia vituko, wanakuja kuona kabisa mtu mweusi labda kazi yake ni kucheza tu, labda ni kuimba. Ndiyo asili ya mtu mweusi, maana yeye ni champion. Kwa Sababu wakati wazungu walipokuja barani Afrika, walimkuta mtu mweusi ni mkulima, walimkuta mtu mweusi ni mwimbaji, walimkuta mtu mweusi ni muwindaji. Kwa hiyo hiyo ni asili yake, na ndiyo maana yeye ni champion. Hata kama anafanya vituko, yeye ni champion. Hata kama wazungu wanatengeneza vitu, yeye ndiye anakuwa ni coach wa kuchezea, kurekebisha, yeye ni champion. Kwa hiyo mtu mweusi ana maarifa, na maarifa haya ambayo tunayoyasema yamepotea tu kwa sababu ya kuamini dini zinazosemekana kwamba ni dini ambazo zimefunuliwa, kwamba ni dini ambazo zitamuokoa, kumbe ni dini zinazomwangamiza. Kwa sababu unakuta mama Muislamu, baba Mkatoliki, baba Msabato, mama Mpentekoste, na wanajisemeza kwamba wanaamini Mungu mmoja, lakini miaka na miaka inaenda, hakuna mabadiliko. Mungu hatajwi jina moja. Hivi unajiuliza, hivi ukimuweka Msabato chumba kimoja na Muislamu na Mpentekoste na Mruteli, uambie waombe, hayo maombi kweli yatafika kwa Muumba? Yatafika kwa Muumba? Maana kuna wengine wanaomba huku wanapiga ukuta, kuna wengine wanaomba huku wanasumbua wapangaji, wamelala usiku, kelele haziishi, na wengine asubuhi wanapigiwa kelele na makanisa, na wengine yani ni vituko ambavyo vinafanyika kwa sababu ya kujiviringisha chini kwamba wanamuomba Mungu, labda maombi yanaweza yakasikilizwa. Hayo sio maombi ndugu zetu, huko ni kupoteza muda bure. Maombi yanatakiwa kufanyika katika roho na katika kweli. Ikiwa wewe unamuomba Mungu wako, usisababishe wengine wakose usingizi, usisababishe wengine wakose utulivu, kisa unamuomba Mungu wako na unajisemeza kwamba Mungu anakusikia, kwamba unampiga shetani. Huyo shetani unayempiga ni shetani wa namna gani? Kwa hiyo hapa tupo kuwaambieni kwamba dini zote mnazoziona ziko katika uongo na ni shetani aliye nyuma ya hizo dini. Tunasema hapa maana tuko katika kweli, maana asili ya hizo dini sio asili ya mtu mweusi. Mtu mweusi yeye ameaminishwa tu. Kwa hiyo huyo anayemwabudu ambaye ni Yehova, Elohim, Elishadai, Allah, hakumleta mwenyewe, yeye ameletewa. Kwa hiyo mtu mweusi, wewe ndiye asili ya uumbaji. Maana unapoona hata mbwa pua yake ni nyeusi, unapoona simba pua yake ni nyeusi. Kwa hiyo ni rangi nyeusi ndiyo inayostahimili katika mazingira, ni rangi nyeusi inayovumilia mishale ya jua, ndiyo hiyo ambayo iliambiwa ikatawale, ikadhibiti, ikajae ulimwenguni kote. Kwa hiyo ikiwa unaona kuna rangi zingine, ni kwa sababu ya kupenda kugandamiza rangi nyeusi ili itoweke hapa duniani, na ndiyo utaratibu mpya wa ulimwengu ambao umeanza toka zamani. Kwa hiyo mweusi, ondoka katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, na uamini kwamba muumba ni mmoja tu. Maana unaposoma Mwanzo 1:26 inasema na tufanye mtu, na tufanye mtu. Maana yake mtu ni mtu mweusi, bali ukisikia neno binadamu ni yule wa rangi nyingine ambaye sio mweusi. Kwa hiyo mafundisho haya yanapatikana YouTube. Unaandika Imani Mcimbwa kwa lugha ya Kiswahili.
Tunashukuru sana kwa neno kutuwezesha kufika hapa, na tunashukuru uwepo wa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, mwalimu pekee kwa nyakati hizi. Sisi sio watu wa kidini, sisi ni watu wa kiroho. Maana dini ni kifo cha kiroho. Dini ni utumwa. Dini ni upinga ukweli. Yaani dini ni upinga ukweli. Maana wanasema kwamba wanaabudu Mungu mmoja, lakini kati yao hawaelewani. Wanaamini wengine Biblia na vitabu 72, wengine na vitabu 66, wengine Wayahudi wana vitabu 51. Sasa na wanakwambia usipunguze, usiongeze, wakati tayari wameshapunguza na tayari wameongeza sehemu zingine. Kwa hiyo huo ndio uongo ambao uliomo katika hizo dini. Maana ikiwa ni kweli, inatakiwa kuwa na kitabu kimoja, mafundisho yale yale yafanane, ili muweze kuokolewa. Kwa sababu mtakapokutana huko, mwingine aliaminishwa historia hii ambayo wewe hukusoma, ambayo wewe uliaminishwa tofauti. Sasa mtakuwa kitu kimoja namna gani? Huyo sio Mungu mmoja. Na anayefanya watu wasielewane ni shetani. Kwa hiyo kuanzia leo, mafundisho ya Utatu Mtakatifu sio mafundisho halali, ni mafundisho ya kishetani. Mungu ni mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi. Ikiwa kuna mafundisho ya Utatu Mtakatifu aliyeanzisha ni Konstantino, huyo Kaisaria wa Kirumi, ndiye aliyeleta zana ya Mungu Baba, Mungu Mwana, kwamba ni Mungu mmoja, ni nafsi tatu. Mungu hana nafsi. Maana Mungu ikiwa na nafsi ni kiumbe, ikiwa na moyo ni kiumbe. Maana ndani ya Biblia wanasema kwamba damu ni nafsi, ina maana Mungu atakuwa na damu. Asanteni sana kwa kuweza kutusikiliza na muwe na jioni njema.